Sekta ya afya nchini inapoendelea kukumbwa na changamoto kuhusu migomo ya wahudumu wa afya ya mara kwa mara. Sasa magavana wamejitokeza na kunyoshea serikali ya kitaifa kidole cha lawama, wakisema serikali ina mpango wa kurejesha sekta hiyo kwa serikali kuu.
I think when I look at the way the argument is being pushed, and I may not necessarily have to say by who, I think there is a deliberate effort to taint counties as being unable to run the health sector, and therefore the push to bring it back to the national government. And that is a narrative that can be bought by Kenyans, because Kenyans have seen what is happening in the health space as compared to the time when you did not have devolution.
Mwenyekiti wa kamati ya afya katika baraza la magavana ambaye pia ndiye gavana wa Tharaka Nithi Muthomi Njuki akisema kufeli kwa kusambaza mgao wa kaunti kwa wakati unaofaa umelemaza shughuli katika sekta ya afya nchini.
To date, KEMSA has not received that money. And therefore, even KEMSA itself is struggling. So even when you look at the 3 billion that is said to be owed by the Council of Governors or the counties, let the national government also give the KEMSA the 2 billion so that it will be able to meet the order deferred that is supposed to be over 70% to ensure that counties have everything that they order from KEMSA.
Kulingana na baraza hilo, serikali ya kitaifa haijasambaza mgao wao wa shilingi bilioni 100 siku chache tu kabla ya kukamilika kwa mwaka wa kifedha wa 2023-2024, hali ambayo inazidi kulemaza shughuli katika kaunti zote 47 nchini.
On the issue of the debts that have accumulated beyond the 90 days, allow me to state the following. One, the national government through Treasury owes the 47 counties a total of just above 100 billion up to the end of the financial year, which is just a few days to the end of the financial year. And therefore, most of the counties have paid their salaries, they have met their basic obligations in the counties, including the daily utility bills. The biggest problem is debts owed to suppliers, which have not been met because of the fact that the Treasury owes the counties 3 months worth of disbursement. If the Treasury was giving counties their money as is stated in the law on the 15th of every month, I can assure you that there is no county that will be having any debt to KEMSA by the end of each month. And therefore, I urge the Treasury to release the funds for the counties, all that is owed to them. And I would ask the KEMSA to check their accounts at the end of the month when that money has been released.
Mnamo tarehe 8 mwezi Mei, muungano wa madaktari ulisitisha mgomo wao uliokuwa umedumu kwa siku 56 na kuwaacha wagonjwa wakihangaika kusaka huduma za matibabu. Kwa sasa maafisa tabibu wamekuwa katika mgomo wao kwa zaidi ya siku 61, hali ambayo inafanya mambo kuwa mabaya hata zaidi katika sekta hiyo. Immaculate Karimi, Undugu TV.